Saa chache baada ya kukamilika kwa mchezo kati ya Polisi Tanzania na Yanga, mchezo ambao umekamilika kwa draw ya goli 1-1, goli la Yanga likifungwa na Fiston Abdulrazak, huku goli la Polisi Tanzania likifungwa dakika za mwisho mwisho hivi na Pius Buswita. Klabu ya Yanga imetangaza kuachana na benchi la ufundi la timu hiyo. Katika barua ambayo imechapishwa katika ukurasa rasmi wa Yanga, Yanga imeandika taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unauarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi lake la ufundi kuanzia leo tarehe 7 Machi mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi ni Zaharfan, kocha wa viungo Edem Motois, kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu hiyo Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga leo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2021. Hii inamaanisha kocha Cedric Kaze tayari amekwisha achana na klabu ya Yanga. Hatujui kituo chake kitakuwa wapi, lakini je, kuondoka kwa benchi hili la ufundi ndiko ambako kutafanya Yanga kufanya vizuri? Andika maoni yako katika eneo la comment hapo chini. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza subscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari pindi zinapotokea. Bye bye.